Sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Shangazi Mchawi Anayefuga Majini. Mpenzi msikilizaji, kabla tujasonga mbele na sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Shangazi Mchawi Anayefuga Majini, ninakuomba ili kupata mwendelezo wa simulizi hizi za Dr. Hudhud, basi hakikisha una subscribe, na kusubscribe ni kubonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini kulia mwa video yako chini kidogo, kisha itatokea kulia kwake tena alama ndogo nyeusi ya kengele, ibonyeze ili kuruhusu notification zote za simulizi nzuri kama hizi zitakapokuwa zimerushwa upate na uwe wa kwanza kufikiwa. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii ya Shangazi Mchawi Anayefuga Majini. Mwandishi wa simulizi hizi na msimuliaji wako ni mimi, jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya kunipata ni 0692 074 649. Namba hii unaweza kunipigia, kunitumia ujumbe mfupi wa maneno wa maandishi au kunitafuta kwa njia ya WhatsApp kwa ajili ya ushauri, rai au lolote. Tukumbushane kidogo mahala ambako tulikuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ya simulizi hii yenye kufundisha jamii. Tuliishia mahala ambapo kijana Yahaya amepata ajali ya pikipiki na kupoteza fahamu. Ajali ilisababishwa na mawazo yatokanayo na majibu ya shangazi yake, yaani shangazi Asia. Majibu yaliyoonyesha wazi kuwa shangazi hapendi maendeleo yao, na pia kwa mujibu wa ndoto ya Yahaya inaonyesha wazi huenda shangazi ni mchawi. Pia Yahaya alihisi kitu kizito katika bega lake la kushoto, hali iliyosababisha kuyumba kwa pikipiki na kusababisha ajali iliyopelekea Yahaya kupoteza fahamu. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya Shangazi Mchawi Anayefuga Majini. Tunasonga mbele na sehemu ya pili. Baada ya Yahaya kupata ajali, ijapokuwa hakuonyesha kuumia popote, lakini watu walioshuhudia ajali hiyo walimpeleka hospitali, hali akiwa amepoteza fahamu, hajitambui. Katika mgahawa mmoja wa chakula uliopo maeneo ya Magomeni maarufu kama Magomeni Chuoni, Munira akiwa anaendelea na harakati za kuwahudumia wateja wanaokunywa supu ya samaki, mara simu yake ndogo ya mkononi inaita. Anapoipokea anapata taarifa zinazoshtua moyo wake, kwani taarifa zilisema, kaka yako Yahaya kapata ajali, amewaishwa hospitali, hatuna hakika kama yuko hai au kafa, yuko hospitali ya Altabibu. Baada ya taarifa hizo, Munira anaondoka kwa haraka ili kuwahi hospitali baada ya taarifa za kaka yake. Nyumbani kwa kina Yahaya, mzee Zuberi akiwa amelala katika mkeka huku ameegesha kichwa chake katika mto. Mara mkewe Bisafia ambaye alitoka kidogo muda huo alikuwa akiingia ndani. Mzee akamuita na kumwomba akae chini. Baada ya mkewe kukaa, akamwambia, tafadhali mama Yahaya, mke wangu, Usiondoke karibu yangu, kwa sababu ukiondoka tu kuna mtu huja mbele yangu, ni mtu wa ajabu na kunisimamia. Ni mrefu sana mtu huyo, mavazi yake ni meupe sana, na mimi ninaogopa. Bi Safia hakuwa na la kumjibu mume wake ambaye alikuwa katika hali ya kusikitisha. Alijaribu tu kumpa moyo kuwa ipo siku atapona na kukaa sawa. Basi mpaka inafika majira ya usiku, bado mama hana taarifa ya mwanaye Yahaya kuwa yuko hospitali. Mida hiyo katika hospitali ya Altabibu, Yahaya naye alikuwa kesharejea katika fahamu, na baada ya vipimo ikaonyesha hakuumia popote, yaani hakuwa na jeraha wala maumivu ya ndani, alikuwa ni mzima kabisa. Hata yeye alijishangaa kwa ajali ile angeumia sana, lakini hajapata hata jeraha. Wakati wanatoka hospitali, Munira akamuuliza kaka yake, "Kaka, kwa nini umenikataza kutoa taarifa nyumbani?" Yahaya akamjibu, "Mama yupo katika hali mbaya juu ya matatizo ya baba. Sikutaka kumpa presha, ingeleta tatizo. Hata hivyo twende nyumbani, lakini asijue lolote kuhusu mimi." Wakakubaliana kutosema nyumbani chochote. Walipotoka tu eneo la hospitali, bodaboda wenzake wakaja na kumpa pole. "Yahaya, vipi kwanza hali yako? Cha kushangaza katika ajali ile mbaya, pikipiki haijaharibika wala haina dalili kama ilipata ajali. Una bahati sana ndugu yangu." Yalikuwa ni maneno ya kijana mmoja wao wanaofanya kazi pamoja. Baada ya mazungumzo hayo machache na kuhakikishia wenzake kuwa hajaumia, yupo salama kabisa, walimkabidhi pikipiki yake kisha akampakia dada yake na kuondoka hadi walifika nyumbani, huku akiambiana kutosema chochote kuhusiana na ajali. Wakati wamekaa ndani majira ya saa 2 za usiku, mara mlango uligongwa. Munira akanyanyuka na kwenda kuufungua. "Hamjambo, kwema huku?" aliuliza aliyegonga mlango. Hakuwa mgeni machoni mwa Munira, kwani alikuwa ni shangazi Asia, ambaye baada ya kufunguliwa tu mlango hakutaka kuingia, bali alitupia swali la udadisi, na Munira hakujadili kwa muda, alimjibu, "Tuko salama shangazi, karibu." Jawabu la Munira lilimfanya shangazi agune kama mtu ambaye alitarajia kuwa swali hilo lisingelijibiwa hivyo. Lakini pamoja na yote, shangazi hakuridhika na majibu, akauliza, "Kaka yako Yahaya yupo mzima? Yuko wapi kwanza?" Baada ya swali hilo ambalo alitupiwa Munira na shangazi yake, kabla Munira hajajibu, Yahaya alisikia swali lile. Alinyanyuka na kusogea mlangoni. "Shangazi, mimi ni mzima kabisa wa afya, kwani umesikia kuna matatizo?" Yahaya alijibu kwa kebehi, kwa sababu hisia zake tayari zilikuwa zikimtuma kuwaza vibaya kuhusu shangazi yake. Shangazi baada ya kujibiwa hivyo alifyonza na kuondoka bila kuaga. Munira na Yahaya wakarudi ndani. Shangazi hakufika mbali, akachukua simu yake ndogo ya mkononi, kisha kwa haraka akatafuta jina na kupiga. Haikupita muda, simu ilipokelewa. "We mzee Njoroko, mbona hakuna lolote lililotokea?" Aliongea huku akiziba sehemu ya mdomo wake ili kuifanya sauti yake isiende mbali. Mtu upande wa pili akamjibu, Kwa mujibu wa dira yangu, huyu kapata ajali kubwa sana. Sasa nashangaa unaposema hakuna lolote. Baada ya majibu hayo, shangazi akasema, dira yako imeanza kukudanganya. Huyo kijana ni mzima wa afya kabisa, nimemuona na kanijibu ni mzima kabisa. Mzee Njoroko akamjibu kwa upole sana, Hasia, mimi sifahamu kwa kweli, ila dira yangu inaonyesha kuwa bado inaonyesha ule uchawi uliomwekea begani bado upo mwilini mwake, hivyo endelea kusubiri majibu. Baada ya mazungumzo hayo, shangazi alikata simu na kuhakikisha hakuna aliyemsikia, akaanza kutembea kuelekea nyumbani kwake. Majira ya saa 7 za usiku nyumbani kwa shangazi akiwa amelala, mara akashtuka na sauti za ngoma zikisikika kwenye chumba chake. Aliposhtuka akakuta wanawake watatu wamesimama karibu na kitanda chake, wamejifunga nguo nyeusi kichwani na kiunoni na kifuani, huku wamechorwa alama nyeupe katika nyuso zao. Shangazi aliwafahamu kabla hajasema neno. Mmoja wa wale watu akasema, Hasia, wachawi hawalali, ila wewe unakoroma kabisa muda huu. Takushangaa kama ni watu wenye njama mbaya na wewe washaingia bila wewe kujua. Alionekana kumlaumu, lakini baada ya muda walijiandaa na kuvaa kama wao, wakafanana. Wakashirikiana kutoka nje kana kwamba kuna sehemu wanakwenda kwa jambo maalum. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi hii inayoitwa Shangazi Mchawi Anayefuga Majini. Ili kupata mwendelezo wa simulizi hizi, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini kidogo ya video yako, na kisha alama nyeusi ya kengele itakapotokea kulia kwake, basi ibonyeze. Hapo tukikuletea sehemu ya tatu utaipata kwa haraka bila kutafuta. Jina langu msimuliaji na mwandishi wa simulizi ni Dr.